Mheshimiwa Hatibu Haji na Mheshimiwa Devota Minja walihoji kwa nini mkurugenzi wa maelezo alivitaka vyombo vya habari viandika habari za ACT vijieleze. Mheshimiwa Spika, naomba nisisitize kuwa hali haikuwa hivyo. Tarehe 4 Aprili kiongozi wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto aliitisha mkutano na vyombo vya habari kutoa maoni yake kuhusu ripoti ya CAG. Hii si kosa, hili si kosa. Naomba nisisitize Watanzania, Mtanzania ana haki. Ripoti ya CAG iko pale, zungumza unavyotaka, base kwenye hiyo ripoti, hatuna shida. Na Zitto alitumia haki yake ya katiba kuweza kujadili ripoti ya CAG. Aidha, kisheria hakuna kosa lolote kwa chombo cha habari kunukuu kile kilichomo kwenye taarifa hiyo. Sasa mimi nashangaa, inaonekana kama kwamba tumezuiwa, haiwezekani kunukuu chochote. Hapana, sio hivyo. Tena naomba nisisitize kwamba tatizo lilijitokeza pale ambapo magazeti yalipoiacha taarifa ya CAG na kujielekeza kwenye maoni binafsi ya Zitto. Mheshimiwa Zitto alianzisha ya kwake tu. Sasa tukaona ma CAG wawili. Sasa kwa maadili ya uandishi wa habari, kwa sababu hiki ni kitu kipya, sio based kwenye ripoti ya CAG, inabidi umhoji na yule mwingine ambaye anatuhumiwa humo kwamba amepoteza shilingi milioni 800 bilioni. Ni pesa hii kwamba haionekani. Hiyo ni yake, wala hata CAG hakusema. Na ndio maana mkurugenzi wa habari akasema jamani, ebu elezeni, mbona mnakiuka maadili? Hii kitu kipya wala haimo kwenye CAG. Kule kuuliza tu imekuwa nongwa na hakuna hata moja aliyesimamishwa kwamba unasimamishwa kwa sababu ulimnukuu Zitto wa ACT. Mimi naomba tukusema kwamba mkurugenzi wa idara ya habari alifanya hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha sheria ya huduma ya habari. Hakukosea popote.